Shalom, shalom, katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe na Bwana. Twende kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha mlango wa kitabu cha Yohana mlango ule wa 17. Tunasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Ninayo furaha kushirikiana na wewe mkate wa uzima, maana maneno ya Mungu ni chakula chetu cha uzima, ni chakula cha roho zetu. Maneno ya Mungu ni chakula kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Tumesoma maandiko matakatifu. Maneno haya yalitoka katika kinywa chake Yesu Kristo mwenyewe wakati alipokuwa akiomba. Maana hii sura inazungumzia maombi yake Yesu Kristo wakati akiwa anaomba. Sasa tayari aenda akamilishe kazi yake ya ukombozi. Anakwenda kwenye bustani ya Getsemani, anapiga magoti pale, anaomba Mungu. Maneno ya Mungu yanasema, maneno hayo aliyasema Yesu, kisha akainua macho yake kuelekea juu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akaanza kuomba akasema, saa imefika ili umtukuze mwanao, ili mwana wako na yeye akutukuze wewe. Nini nachotaka kushare na wewe au nachotaka kushirikiana na wewe ni kwa habari ya kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kuna faida za kumjua Mungu na kuna hasara za kuto kumjua Mungu. Kuna faida kemkem kama mtu atakuwa na ile hali ya kumjua Mungu. Ndio maana Yesu anaomba maneno haya, anasema hivi, kama Baba ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yesu Kristo amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Ndio maana Yesu, kile kitendo cha yeye kufanyika mwili, akaacha utukufu wake, akaacha enzi yake mbinguni, akatoka akaja hapa duniani. Alikuja duniani kufanya nini? Akauvaa mwili ili aje atuokoe, ili aje alete ukombozi. Kwa hiyo ndio maana Mungu anampa mamlaka, kwa sababu alikuja akavaa mwili wa kibinadamu. Alikuja hapa duniani akauvaa mwili ili afanye kazi ya ukombozi, ili kupitia mwili wake damu iweze kupatikana. Ndio anasema kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Wapendwa, nizungumze kwamba hakuna mtu anayechukia uzima. Hakuna mtu ambaye anapenda magonjwa. Magonjwa ni hatari, magonjwa yanakera, magonjwa yanaudhi, magonjwa sio mazuri sana, yani sio mazuri kabisa. Unaona, wanadamu wote tunapenda uzima. Ndio maana mtu akipata shida tu kidogo ya afya atakimbia, anakwenda kutafuta matibabu, anakwenda hospitali, anakwenda kutafuta dawa ameze, anatafuta Panadol ameze, na hiyo ni sawa, sio dhambi. Kwa nini? Kwa sababu yote hii Mungu ameweka kwa sababu ya kuzipinga kazi za shetani. Asiyepona kwa maombi basi aende hospitalini atibiwe, kasoro usiende kwa wapunga pepo, usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende huko, Mungu hajaturuhusu kwenda huko. Kwa anasema kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima. Wapendwa, uzima wa kweli unatoka kwenye nafsi yake Yesu Kristo. Uzima wa kweli unatoka kwake Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana katika Yohana ule mlango wa 10 na ule mstari wa 10, Yesu anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja. Mwivi anapokuja anakwenda na mambo matatu. Anakwenda kwa lengo la kuiba, anakwenda kwa lengo la kuchinja, anakwenda kwa lengo la kuharibu. Lakini Yesu anajisema, anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo tunapokuwa kwake Mungu Yesu Kristo, tunapewa uzima wa sasa, tunapewa uzima wa kiroho, tunapewa uzima katika nafsi, tunapewa uzima katika miili yetu. Haleluya. Ninampenda Yesu kwa sababu Bwana ni mtoa wa uzima. Bwana amenipa uzima, ameniponya na magonjwa mengi sana. Unaona? Kwa hiyo ndio maana anasema na uzima wa milele ndio huu. Watu wanapenda uzima.
Mara kadhaa huwa ninatoa mfano kwamba je, mbinguni ni kuzuri sana, makao tunayoyaendea ni mazuri mno. Na kwa sababu makao tunayoyaendea ni mazuri sana, je, ni nani yuko tayari kutangulia? Tunasoma katika maneno ya Mungu jiji la mbinguni lilivyo, mji ulivyo mzuri, barabara za dhahabu, pamekaa pako vizuri sana, lakini nani yuko tayari kutangulia? Watu wako tayari kutangulia kwa sababu ya maisha. Maisha hapa duniani ni mazuri, mtu anaishi, anafurahia, anaenjoy maisha. Kwa hiyo kiasi kwamba akiambiwa tangulia mbinguni, hakuna mpango wa kutangulia mbinguni. Kwa hiyo ndio maana, kwa nini? Kwa sababu tunapenda uzima. Sasa Yesu anasema uzima wa milele. Yaani unajua asili ya mwanadamu, mwanadamu hafi akamalizika akaisha. Mwanadamu amekuja duniani akauvaa mwili, lakini asili ya mwanadamu alitoka kwa Mungu. Ile pumzi ya uhai ambayo Mungu aliitoa kwenye nafsi yake ikaingia ndani ya mwanadamu ina asili ya umilele. Ndio maana hata mtu anapokuwa ametengana mwili na roho, watabaki kusema mwili wa fulani, lakini yule fulani amefanya nini? Ameondoka, ameripoti kwa Baba, ameenda ameripoti mahali panapomuhusika. Kama alikuwa ni mtenda mema, ameenda mahali pazuri. Kama alikuwa mtenda mabaya, basi amekwenda sehemu yenye mateso ambayo atasubiri siku ile ya hukumu. Kwa hiyo uzima wa milele ni upi? Ni kumjua Mungu, wakujue Mungu wa kweli. Kwa nini Yesu akasema Mungu wa kweli? Kwa sababu kuna miungu ya uongo. Kuna miungu ambayo nafsini mwake haina uzima. Kumbuka wakati wa Eliya, tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ukisoma sura ya 17, sura ya 18, tunaona kwamba wakati wa alikuwepo mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ahabu. Wana wa Israeli wakayaacha maagizo ya Bwana, wakaanza kuabudu sanamu, wakaanza kuabudu miungu, wakatenda machukizo. Ndio Eliya anakwenda mbele za mfalme, anamwambia, sikia mfalme, hapata kuwa na mvua, hapata kuwa na umande muda wa miaka hii 3.5 mpaka kwa neno langu. Na Mungu na yeye akamkubalia. Eliya hakuwa ameambatana, ameenda amekubaliana na Mungu kwamba Mungu nakwenda kuzuia mvua. Lakini alipotamka yale maneno, ile mvua ilikamatwa, mvua haikuweza kunyesha. Nini nachotaka kuzungumza? Mungu wa kweli. Katika ulimwengu huu kuna miungu isiyokuwa ya kweli. Kuna miungu ambayo haina msaada juu ya wanadamu. Kuna miungu ambayo wanadamu wanaitafuta lakini haiwezi ikawasaidia, wala hawawezi kupata msaada kutoka kwenye hiyo miungu. Biblia inatuambia ya kwamba muda ule wa miaka 3.5 ulipofika, watu wamepata shida, wamepata njaa, wamekula mpaka mavi ya njiwa, mpaka wamekula vichwa vya punda. Yani imekuwa ni fujo, yani imekuwa ni shida. Ndiposa sasa Mungu anamwambia nenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Anakwenda kujionyesha kwa Ahabu. Anamwambia nenda ukusanye hao manabii wa Baali, ukusanye hao manabii wa Ashera, manabii wasiopungua 450, waende mpaka mahali ambapo alipaagiza ili waende. Akasema watengeneze ng'ombe, watoe sadaka, waombe, na mimi nitamtengeneza ng'ombe, nitoe sadaka juu ya madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Halafu tuombe yule Mungu atakayeshusha moto, huyo ndiye atakuwa Mungu wa kweli. Yule Mungu ambaye anatenda ishara na maajabu na miujiza na kuponya. Mungu ambaye anaokoa, anabadilisha watu. Mungu ambaye analeta uponyaji juu ya wanadamu, analeta suluhisho juu ya matatizo ya wanadamu. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Na huyo ndio Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue. Kwa hiyo Mungu anachotaka wanadamu tumjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Yesu amekuja ili atumwe kuwa Mwokozi, amekuja ametumwa ili awe njia na kweli. Hakuna shortcut, hakuna njia yoyote ya kupita pembeni eti kwamba mimi napitia huku halafu tutakutana wote mbinguni. Hapana, njia ya kwenda mbinguni ni moja, ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema wakujue wewe Mungu wa kweli pamoja na Yesu Kristo, huo ndio uzima wa milele. Kumbe tunapomjua Mungu, kwa sababu Mungu ndiye asili na chanzo cha uzima.
Mungu ndiye asili ya uzima wote. Mungu ndiye asili ya uponyaji wote. Mungu ndiye asili. Kama ni uzima wa kweli, uzima wa haki, uzima wa hakika unapatikana kwake Mungu aliye hai. Akasema anautoa uzima kisha anautoa tena. Hebu nirejee kumalizia kidogo kwa kifupi habari za Eliya. Eliya amekwenda, wale manabii walikuwa wengi, wamechinja ng'ombe, wameomba, wamejikatakata, wamejitesa, wamefanya nini, wamefanya nini, wamefanya hivi, wamefanya vile, lakini hakuna aliyejibu, sio kwa ndoto. Mpaka Eliya wakati wa jua kupunga na wadhihaki, anawaambia ombeni sana, labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu amelala. Jamani, Mungu, asili ya Mungu yeye halali wala hachoki wala akili zake hazichunguziki. Kama mtu unakuta kuna Mungu anayelala, huyo ni feki, sio Mungu original. Mungu original, Biblia inasema halali wala hachoki, kwa sababu anajua amewaumba wanadamu wako chini ya jua. Masaa 24 tunahitaji msaada wa Mungu. Masaa 24, kwa sababu kwa asili wanadamu wote ni waoga. Ndio maana ukitaka kujua wanadamu wote ni waoga, ikifika usiku ni makufuli, ni kufunga milango na mageti, bado nje kuna walinzi, bado wengine nje kuna mbwa, bado kuna nini, kwa sababu tunaishi kwenye dunia yenye uharibifu. Kwa hiyo wakaomba, lakini hakuna aliyejibu. Wakajitesa, hakuna aliyesikia. Mwisho waliposhindwa, ndio Eliya anaanza kuitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Alipoitengeneza madhabahu ya Bwana, kuna watu leo wametengeneza madhabahu za miungu katika makao yao. Unakaribisha shida, unakaribisha laana. Tengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Mwite Bwana wa mabwana, mwite Mungu wa miungu, uwe na sehemu ya kukutana na Mungu wako, ili kwamba tuupate uzima wa milele. Kwa sababu maisha ya duniani hapa ni ya muda. Maisha ya duniani hapa ni mafupi, lakini maisha ambayo tunayaendea ni maisha ya milele. Ndipo Eliya anatengeneza madhabahu. Alipoitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akachukua na ng'ombe wa sadaka akamtengeneza. Bado kwa sababu wanadamu mara nyingi wanapinga habari za Mungu, akamwambia choteni maji mapipa 12, mwageni maji, kwa sababu alikuwa kwenye kijito, mwageni maji. Wanachota maji wanamwaga, mwageni tena. Akamwaga mpaka yani yale mawe, mpaka zile nyama za sadaka zikawa zinaelea kwenye maji. Kwa nini? Ili watu wasije wakasema oh, labda alikuwa ameweka moto chini, labda alikuwa ameficha kigenga cha moto chini. Ili Mungu ajulikane, ili Mungu asikike. Ni saa ambayo inatakiwa sasa kila mtu asimame, amjue Mungu wa kweli, amdhihirishe Mungu wa kweli katikati ya ulimwengu ulioharibika. Zile nyama zikaelea, mapipa 12 ya maji, sio maji kidogo. Alipohakikisha, ndipo sasa akamuita Mungu. Hana kiberiti, hana kigenga cha moto, hana moto wote ule. Macho ya wanadamu yote yanatazama. Alipokuwa akitazama, akaomba maombi mafupi, akamuita Bwana, e Mungu, ujulikane ya kuwa wewe ni Mungu, tena Mungu wa kweli, ujibuye kwa moto, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Mungu na ya kwamba nimeyafanya haya kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya neno lako. Maneno ya Mungu yanasema alipoomba moto ulishuka. Ule moto ulikuwa wa ajabu, ulikunywa yale maji, uliteketeza zile nyama, ulikula mpaka yale mawe, ukaramba mpaka ile madhabahu ya Baali ambaye alishindwa kujibu. Hebu wanadamu ifikia hatua mwabudu Mungu wa kweli, mjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani ili aweze kuwa msaada juu ya maisha yako. Ndio hapo anasema na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ni kumjua Mungu, sio kujua miungu, sio kujua mizimu, sio kujua mashetani. Uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na nani? Na Yesu Kristo aliyepakwa mafuta, aliyetumwa ili aweze kuupata uzima. Ninajua kila mtu anataka uzima. Ninajua kila mtu anapenda kuishi milele.
Na nikwambie tu kwa taarifa yako ni kwamba mwanadamu amewekewa njia mbili, ni kwa Mungu milele au motoni milele. Hakuna njia ya kukwepa, hakuna njia ya kupitia. Hapa duniani watu ni mastadi. Wanaweza wakaenda mahakamani ukashangaa mtu ana hatia na makosa akatoa rushwa na akaonekana kuwa mwenye haki, lakini sio kwa Mungu. Mahakama ya Mungu haina rufaa. Kwanza ujue kwamba mahakama ya Mungu ndio mwisho, yeye ndio topu, haina rufaa. Ina maana na Mungu mwenyewe hapokei rushwa. Na kama Mungu hapokei rushwa, basi hakuna njia nyingine, ni kujipatanisha na yeye. Ndio maana Yesu akatoa mfano akasema, patana na mshtaki wako kabla hujafika kwenye hukumu. Patana na Mungu wako kabla ya siku ile ambayo inakuja ya kutisha. Unajua leo Mungu ana upendo. Kila mtu anafanya nayo ataka. Ni kama Mungu haoni, ni kama Mungu haangalii, lakini iko siku ambayo ameweka atakayowahukumu wanadamu wote. Kwa hiyo uzima wa milele kumjua Mungu. Na Yesu ndiye amepewa amri atupe wanadamu wote wenye mwili, atupe uzima. Ndio maana mwili wake ulichubuliwa, mwili wake uliharibiwa ili atupe uzima. Unataka uzima ni Kristo peke yake, ni kwa Yesu. Kwa Yesu tunayapata maisha ya sasa na yale yajayo. Tunaupata uzima wa sasa na ule ujao. Ndio maana alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo nikuombee neema ya Mungu, Mungu akupe roho ya kumjua. Nikuombee neema ya Mungu, Mungu akupe kumjua yeye. Ujulikane na Mungu, ufahamike kwa Mungu, umjue Mungu wa kweli. Utaishi kwenye dunia hii ukiwa una uhakika ya kwamba hata kama maisha ya dunia ni hapa yatakoma, hata kama Yesu atarudi, una uhakika wa kuuona ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Chukua hatua. Najua unapenda uzima. Ninajua unapenda uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuishi maisha yasiyokuwa na mwisho. Sio maisha mafupi kama ya duniani hapa. Mtu akiishi miaka 100 anaona ameishi miaka mingi sana, lakini kuna maisha ya milele ambayo ni ya hayana mwisho. Ndio Yesu akainua macho yake akaomba, Baba, kama ulivyonipa mamlaka, kama ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yesu ana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza kukwepa. Mwingine anasema kwamba Yesu simtaki, nampenda Mungu. Msikiliza. Kila jambo lina utaratibu wake. Ndio maana leo ukitaka kwenda mahali lazima ufuate utaratibu wa kupita ile njia ya kukupeleka kule unakokwenda. Ina maana usipopitia ile njia ya kukupeleka kule unakokwenda huwezi ukafika. Na kadhalika, njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo ndiye Mungu amempa amri kutupa uzima wote wenye mwili. Ndio maana Yesu ndiye ufufuo. Alienda kwa Lazaro akamfufua, akatenda mambo makubwa, kwa sababu yeye ndio ana amri ya kutoa uzima. Mungu akubariki. Naomba niombe na wewe. Yawezekana hata afya yako imekuwa mgogoro, lakini Kristo Yesu ni Bwana wa uzima. Yawezekana afya yako hata imekuwa ina shida, lakini Yesu ndiye uzima wa mambo yote. Hebu nikuombee. Baba mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninakushukuru Kristo kwa sababu kwanza ulikuja ili tuwe na uzima, halafu kisha tuwe nao tele, na unasema uzima wa milele ndio huu, kukujua wewe, kumjua Mungu wa kweli, na wewe Yesu Kristo ambaye umekuja kumdhihirisha duniani. Maana unasema Bwana, ulimwengu haukumjua wala wewe hatukukujua, lakini ulipokuja ndivyo umejifunua ukatupa kumjua Mungu wa kweli. Hebu msaidie kila mmoja amjue Mungu wa kweli. Hebu msaidie kila mmoja, maana kupitia kumjua Mungu ndipo ataupata uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo, tazama hata walio wagonjwa wako mahospitalini, Mungu wanasikiliza, Mungu uwaponye. Angalia Yesu walioko kwenye vyumba vyao, angalia kila mmoja, wengine afya zao zimekuwa mgogoro. Naomba Yesu uwaponye pale walipo katika jina la Yesu Kristo. Ubatilishe mauti, ubatilishe makusudi ya adui, ubatilishe kila uharibifu ambao adui ameupanga kwenye maisha yao. E Mungu wa rehema, hebu uzima wa sasa na ule ujao ukauachilie, ukautoe kwa ajili ya kila mmoja. Baba, ninakushukuru, naweka mikononi mwako, wape maamuzi ya kuchukua hatua kukujua wewe Yesu Kristo, Bwana wa utukufu Na kwa njia ya kukujua wewe tunamjua Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Chukua hatua ya kumfuata Yesu katika maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Usisahau kufuatilia kwenye chaneli au kwenye akaunti ya Monica, maana najua wengine mnanifuatilia kwenye YouTube. Mungu akubariki sana kwa huduma hiyo, na wengine mnasikia. Hebu endelea kuchukua hatua na endelea kufuatilia, tendea kazi neno la Mungu ili uzione baraka za Bwana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, amen.